Naomba nitoe tahadhari kwa Chama cha Mapinduzi. Mimi ninawapenda, ninawaheshimu kwa sababu chama hiki kina historia, kina rekodi ya nchi yetu, kina historia ya kupigania uhuru wa nchi za kusini mwa Afrika SADC. Chama hiki kinahitaji kuendelea kuzalisha Watanzania wanaochukia rushwa, ufisadi na kujilimbikizia mali. Lakini Watanzania wenzangu, wana CCM, na watahadharisha jambo moja zuri sana. Kumetokea na wimbi la watu hususan wenye mirengo tofauti ambao wanazungumzia Mheshimiwa Rais wetu aliyekuwa hayati kwa mabaya tu, na hawa watu wana ajenda yao ya siri. Na waombeni wana CCM msisahau ujumbe huu. Kila jambo unalozungumza mwana CCM, ukiwa ndani ya bunge ama nje ya bunge, lazima ulitathmini. Je, lina athari gani leo, jana na kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025? Kuna mipango ya kuwagombanisha wenyewe kwa wenyewe. Kuna mipango ambayo mimi naiona ya kuwachonganisha na wananchi, wapiga kura wenu. Kila jambo ambalo kiongozi wa serikali ya CCM anafanya lazima aangalie wapiga kura. Wapiga kura 2025 wanalipokeaje jambo hilo? Wanalipokea kwa mema ama kwa mabaya? Wajibu wangu mimi kama mwanaharakati huru ni kuwakumbusheni wana CCM, kauli zetu zinaweza zikaibomoa CCM ama zikaijenga CCM kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025. Kwa hiyo mna wajibu wa kutafakari na kufikiria kwa mbali sana kinachosemwa kuhusu serikali iliyopita kina madhara gani kwenu, kina mazuri gani kwenu. Mwenye macho aambiwi tazama. Wakati Mheshimiwa hayati anapitishwa kwenye baadhi ya mikoa, kila Mtanzania aliona mapenzi, mahaba ambayo wananchi wa kawaida waliyaonyesha. Wakafika kipindi wakamwaga damu, wengine wakafa kwa sababu ya kutaka kumsindikiza mpendwa wao Rais Magufuli. Wana CCM mna wajibu wa kutafakari hawa watu wa chini, machinga, mama ntilie, boda boda, wanafunzi wa vyuo vikuu na watoto wetu, kwa sababu wenye jukumu la kuifanya Tanzania iendelee kuwa moja ni hawa watu wadogo wadogo hawa. Tusije tukawadharau, tukawapotezea, tukapotezea malengo yao, tutakuja kujuta, tutakuja kujuta. Kwa hiyo kila jambo linalozungumzwa na mwana CCM atafakari athari na faida. Lakini wenzetu yawezekana wanakuja kwa mipango, nazungumzia wenzetu upande mwingine, mnawajua, sina sababu ya kuwataja. Wanaweza wakaja kwa mbinu, kwa mfumo wa 4-4-2, watakaonielewa watanielewa. Wenzetu upande mwingine wanaweza wakaja kwa mfumo wa 4-4-2 ama 3-5-2, mkadhani mko nao pamoja.
Kumbe wenyewe tageti yao ni 2025. Wakatumia madhaifu hayo hayo ya sasa wakaenda nayo 2025 kwa wananchi ambao ni wapiga kura. Inaweza ikaja kuwa tatizo kwenu.